Nimetembelea zahanati yetu kama nilivyosema. Zahanati imeanza kujengwa 2019. Zahanati ya milioni 100. 2019 haijakamilika. 2020 haijakamilika. 2021 haijakamilika. 2022 haijakamilika. 2023 haijakamilika. Leo tuko mwaka 2024. Tunapokuwa na miradi mingi ambayo haikamiliki, tunawafanya wananchi hawa wasione kama kuna faida wanayoipata kwenye eneo hili, wakati faida ipo na ni kubwa. Tuwaombe sana watendaji waliopewa nafasi ya kusimamia miradi ya CSR. Moja ya kazi kubwa niliyonayo katika kumsaidia kazi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela na kumsaidia kazi Daktari Samia Suluhu Hassan ni kubanana vizuri na mkurugenzi na kubanana vizuri na wahusika wanaosimamia CSR ndani ya GGML. Miradi yote ambayo ilianzishwa kwa fedha hizi za CSR lazima ikamilike, ianze kutoa huduma ili wananchi hawa wanufaike na fedha hizi za CSR zinazoletwa kwenye maeneo yetu. Kwa nitumie fursa hii kutoa rai sana. Sekondari ya Kanyasu ndani ya kata ya Kasamwa lazima iwe ni mfano. Mradi huu umeanza mwaka huu, fedha zimeanza kutumika mwaka huu, na mkataba umeanza tarehe 24, umeanza tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2023 na utaisha Novemba mwaka 2024. Wajibu tulionao sisi kwa pamoja ni kumbana mkandarasi huyu akamilishe kazi yake kwa wakati. Na mimi kama mnavyoniona wananchi, jamani, mmeniona? Mmeniona? Umri mmeuona? Nguvu mmeiona? Sasa hebu niwaulize swali. Hivi kweli kwa umri huu niwe mkuu wa wilaya mstaafu? Inawezekana kweli? Yaani niwe napita hapo unasema DC mstaafu yule anapita umri huu. Natakiwa niseme mimi ni DC mstaafu nikiwa na umri kama wa katibu hapa wa chama. Kwa umri huu sitakiwi kuwa mstaafu. Lakini ninaweza nikastaafu kama Geita ina miradi mingi ambayo imejengwa toka mwaka 2019 haikamiliki, na mimi mkuu wa wilaya nipo, lazima nitatumbuliwa tu. Siko tayari kutumbuliwa, lazima mjipange vizuri, miradi ikamilike kwa wakati, wananchi hawa wahudumiwe vizuri ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo watumishi wenzangu, lazima mnielewe hilo, na wadau wote wa maendeleo lazima muelewe hilo. Msije mkapata dhambi kwa kumsababishia matatizo mtoto wa mwanamke mwenzenu, mtoto wa mwanaume mwenzenu, nikatumbuliwa eti kwa sababu miradi haijakamilika. Msije mkanunua hiyo dhambi. Dhambi kubwa kweli kweli, na Mungu atawachoma. Sasa lazima kabla ya moto wa Mungu tutakutana na moto wa hapa duniani wa kusimamiana ili miradi ifanye nini? Ikamilike.